Ilikuwa haipo hicho kitu. Ushafahamu vizuri?
Sahihi.
Sasa innamal a'malu binniyat, kila mtu analipa kutokana na kile ambacho kilichopo katika nyoyo yako.
Sahihi.
Sasa Simba haya mafanikio sio labda ni wanapata kwa bahati mbaya. Ni dhamira yao toka zamani. Na ndio maana ukifuatilia Simba kwenye mashindano ya kimataifa anafanya vizuri, sio tu kipindi hiki, toka zamani. Ushafahamu vizuri, kwa sababu ni dhamira. Lakini Yanga haikuwa hivyo. Yanga alikuwa na Manji hapa. Wameingia shirikisho group stage mara hizi basi. Yanga ya Manji toka 2005 waje kuingia shirikisho mara mbili group stage 2017 na 2018. Mara hizo unafahamu vizuri hapo. Lakini kachukua yaani katika hiyo 2005 mpaka hiyo nakwambia sio mara kachukua ligi sio mara 8 sio mara ngapi?
Kachukua ligi mara tatu.
Ngao sio kachukua na FA sio ngapi? Ushafahamu vizuri, yani Yanga anaongoza mpaka kuchukua FA jua. Ngao ndo sipime, ligi ndo sipime. Inakija kimataifa tu. Sio tuna Al Ahly, hata pia na Decha. Yanga na Decha ilikuwa ni mtihani. Timu kutoka Wahabeshi sio wapi, kwa Decha ilikuwa ni mtihani. Lakini Simba toka zamani ilikuwa dhamira yao unaona kabisa. Toka sasa hivi toka zamani nakwambia, unajua watu wengi wanafuatilia mpira enzi mambo ya Azam TV.
Ni miaka hii ya karibuni.
Toka zamani Simba hizi hamasa za kimataifa walikuwa wanaziweza toka zamani.
Of course.
Kuna mechi pale Simba alifungwa 1-0 na Ismailia. Alifungwa 2-0 na Ismailia Misri.
Ismailia, of course.
Wamekuja hapa Simba mpaka dakika 20 kakachomoa kamba mbili. Ikanyesha mvua hiyo Simba hiyo. Mechi ikaahirishwa. Balaa nakwambia.
Hatari.
Mwambie Simba. Yaani Simba si haya nakwambia. Kwa hiyo sasa hii kitu hii ipo kwenye damu yao. Na hivi vitu ni vya kawaida katika kila nchi kupata watu ambao wana passion na michuano ya kimataifa. Nakupa mfano wao tu. Njoo Uingereza pale. Timu namba 1 ya passion hiyo ni Liverpool. Na dunia nzima inajua kwamba ukienda Anfield usiku wa Champions League ni balaa.
Sahihi.
Nenda Italiano, AC Milan. Njoo Ujerumani, Bayern Munich. Nenda si Ufaransa na sasa hivi na sasa hivi PSG.
PSG, yeah.
Sio mzuri.
Sahihi.
Ah, nenda si wapi na tuzunguke tena.
Hispania.
Uholanzi unakutana na Ajax. Nenda Spain, Real Madrid. Sio kama wengine wanafanya vizuri, ila kuna tofauti ya Real Madrid na wengine wakifika katika michuano ya kimataifa. Ushafahamu vizuri?
Sahihi.
Na ndio ukienda Misri, Al Ahly. Ukija South Africa unakutana na Mamelodi na wamejenga standard hiyo.
Ukija Tanzania?
Unakutana na Simba. Haikopeki kwa vitu, lazima yani ukweli lazima usemwe. Kuna ubora, achana na ubora, lakini kuna ile hali ya upambanaji. Yaani kuna mtu ala tupange sisi atafika tu robo finali. Na kweli Simba wasipojifikirie toka Simba ianze tunaona hawa nana ana Njombe na Njombe robo finali. Njombe na Njombe robo finali. Hajawahi kutoka makundi Simba. Labda katoka hatua za awali mara mbili na Udi Songo na nani wale
Junior Galaxy.
Galaxy wale mara mbili, lakini zote akivuka hapo Simba ni robo finali.
Na hivi sasa amejengea ukanda, tumeona msimu uliopita ameenda hadi nusu finali, pengine anazidi sasa kukua.
Hiyo
Msimu uliopita amecheza finali.
huku sasa hivi maana huku kushirikisha huku. Kama ingekuwa kuna timu ina akili huku, mfano mimi hapa ningekuwa na uwezo, ningetamani yani kama ningekuwa rais, klabu yangu ijifungishe huku kwenye ligi huku kama misimu minne hivi ili nifanye kazi huku. Huku rais kuchukua ubingwa huku.
Shirikisho.
Sasa hivi kwa mfumo jinsi ulivyo. Kwa sababu sasa hivi timu inatoka klabu bingwa iendi tena huku. Sio nzuri kwa huku, kwani huku kama kuna timu inavumilia miaka minne huku, kuna mafanikio yapo makubwa unaweza kupata.
Moja kwa moja.
Sasa neno lako sasa kwa Azam na Singida ambao ndo wapo huko. Azam na Singida si ndo wapo?
Azam na Singida timu zetu.
Yaani ndio ujumbe unaoona huu kwamba huku ni rahisi sana. Yaani nitaona aibu kwa standard ambayo ileka Yanga na Simba huku. Azam washindwa kuifikia. Singida aweza kumweka mu list sababu ndio naye Amaru Kafaru, kwa sababu naye sijui tena yani huyo Singida mimi siki katika kwamba team strong sana siweki humo. Shanzuri kwa sababu ni timu ambayo inaamuliwa na mtu mmoja.
Sahihi.
Yaani yupo kiongozi tu mmoja anayeamua ambaye akiamka vizuri sasa asipoamka vizuri. Lakini Azam ni taasisi kabisa. Haina sio mtu mmoja. Ni timu ina miaka mingi, yani ipo. Iko strong na ina compete na Simba na Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni aibu kwao kuona huku tena Azam wanashindwa kuachieve kile cha achieve Simba na Yanga. Yaani hawana excuse yoyote. Wasije wakasema oh, si malengo yetu group stage, huku sio group stage. Kwa level ya Azam ni kufika finali na akachukua kabisa kombe. Natamani kuona timu ya kwanza kutoka Tanzania inachukua kombe la shirikisho ni Azam FC. Natamani kuona hivyo.
Sahihi.
Ricardo, tumemwona juzi Zimbwe Junior Shabalala amechukua ngao yake ya kwanza akiwa na Young Africans, alishangilia kiasi cha kwamba watu wakajua Shabalala Kama hajawahi kuwa kapteni miaka 13 nyuma iliyopita, leo tu ndo kwanza msimu wa kwanza, hata mwaka ana furaha kubwa kiasi hiko. Kuna watu wanamuona kama Shabalala anakosea kwa kile anachokifanya.
Sasa ndugu yangu, wewe mtu ana huzuni kwani mapenzi yale kwamba akamwacha mkewe pasipo kutaka.
Na chuki.
Yale ni maisha. Na unapokuwa mchezaji mpira mapenzi yani yanatakiwa yasiwepo kwenye football. Unatakiwa mpenzi wako yule ambaye unashirikiana naye kwenye kazi. Sasa naelewa ile passion iliyokuwa nayo, lazima uitengeneze ile. Sababu umekuja timu mpya na uzuri kwa sababu timu mpya ila mazingira sio mapya. Kwa sababu wachezaji wengi anafahamiana nao, wanamfahamu, viongozi wanamjua Shabalala. Sio sisi umo umo kwenda. Ila mazingira sasa ya
Kikazi.
kikazi ni mapya. Shanzuri, upya yake ni nini? Simba huku pengine anapokuja mtu mpya, yani anawaza kuja kukutoa wewe kwenye nafasi Shabalala. Sasa hivi sasa Shabalala unabidi ukagombanie nafasi.
Shadrack Boka.
Yani kwamba tayari nafasi unaoboka jinsi unaona Boka jinsi alivyo. Sio kinyonge Boka.
Ya moto.
Sio nzuri bana, labda nusu la umie Boka. Unaona sio kinyonge. Natoka aje Shabalala anakazana, si mchezo Boka. Anakukaba anakaba, kushambulia anashambulia. Kwa hiyo Shabalala ana mtihani kwamba wa kugombania namba na Boka. Na ukiangalia Boka si mchezaji ambaye ukasema ati uweza yani kocha akakubali amweke benchi mechi 10 mechi 20 mfululizo. Yaani mtapishana. Yaani kama ndio umechukua namba lakini mtapishana. Kama FA basi tutatanga, yani mtapishana tu dakika, mtapishana dakika. Kwa hiyo lazima ajenge ile passion, ile hali ile. Yale mazoea mapema. Unajua sio mchezaji mzuri anaweza akaperform hapo hapo. Kuna wengine mpaka azoee, yani azoee mazingira, azoee sehemu, azoee watu. Yani kidogo naye aanze mshamba nini, yani hizo uzipate zile. Ndio unaweza kuonyesha ulicho nacho. La sivyo utachelewa. Ndio maana naona ile passion naona anafanya Shabalala, anajizoelesha. Yani watu ali kama hiyo zile. Na mimi yani ukishazoea watu sasa kuna haiba inakutoka. Ndio unapoonyesha uwezo wako uwanjani. Kwa sababu ana jukumu sio dogo, ana jukumu kubwa la kupata nafasi. Tunaweza tukapanga kwa sababu ya Utanzania, lakini ukija kwenye kazi, kazini kwake kuna kazi. Yaani alikuwepo Simba kipindi pale wakati mgumu kuja Asante Kwasi. Ndio kipindi hichi ambacho anachokutana nacho sasa hivi hapa Yanga. Kwanzia enzi ile ya Asante Kwasi, sasa ndio sasa hivi Yanga. Kwa hiyo inabidi ajitengeneze kifikra, kimazoea kwa kila hali ili aweze kucompete. Sio kama kapita uwezo kucompete na Shadrack Boka kwa anachonesha Boka.
Anachoonyesha. Tuangalie kocha wa Yanga, inasemekana ndio kocha muoga kuwahi kutokea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiangalia ile squad yake mechi ya Simba na Yanga, wote wameanza wachezaji wale wale waliopita msimu uliomalizika. Hii imeleta tafsiri gani kwako binafsi ambaye umemtazama kocha?
Uona malaria kwa nini yani umealikwa shughuli, una nguo unahisi hiyo nguo ushai kuvaa ikakupendeza, unayo ndani, alafu kangania kununua nguo mpya ambayo hujui kama itakupendeza ya nini sasa?
Alafu acheke
Ile ni ngao ya jamii, ni ufunguzi. Ile ni dabi, mechi ambayo ni kubwa katika nchi, Simba na Yanga. Sasa unacho kikosi ambacho kilifanya vizuri mechi ya mwisho dhidi ya hawa wapinzani wako, yaani ukajaribu. Makocha wote duniani wafanya hivyo. Kama timu imevurugika, unaweza ukaanza na wao wapya, lakini timu ile ipo. Jobu yupo, Baka yupo, Boka yupo, Izda yupo, kosekana Aucho tu pale.
Duke yupo.
Lakini kwenye Aucho pale kuna Andambwile yupo ambaye alikuwa ni msimu uliopita, atacheza Andambwile hapo. Kuna ubaya gani? Duke yupo, Mudathir. Ndio timu ambayo inacheza na Simba 2-0. Duke, Mudathir. Kasoro Aucho tu. Max yupo, Dube yupo, Pacome yupo. Watakafanya nini tena? Ukariski.
Kikosi cha maelekezo kile?
Sio maelekezo, yani hata ukiangalia. Unajua makocha unaposikia yani mwalimu kaacha ripoti. Ile ripoti haisomwi tu na viongozi. Kocha akija anapitia ripoti ya mwalimu. Anaangalia pazuri wapi na mapungufu yako wapi, anaangalia. Ushauri mzuri, akishaangalia anajua yani anapata mwanzo wa kuanzia, ajua aanzie wapi. Sasa yeye ataanze tu pupa, aanze na naniliwa kina Dumbia na kina Kauma. Wale wageni bado. Usimuona Kante yule mwili mkubwa. Ilimpalia ngoma ile. Sio kama ana kiwango, mechi kubwa ile. Tension kubwa, watu 60,000 wamejaa jukwani huku. Lazima kutoke mashuzi. Kwa hiyo kuna wakati nenda na wale ambao washazoea yale mazingira. Washajua mpaka hiyo juzi naambiwa tu akupita mlango ambao ule unataka unaona
Timu zote mbili.
Zote mbili.
unaona pressure ya kwanza hiyo. Geti ile hapo tunaona piteni huku pressure ya kwanza hiyo. Kwa mechi ipo namna hii.
Pressure pili unaingia mpaka pale kijiji wale pressure.
Wachezaji wenyewe vipi hapo?
Lakini kuna watu washazoea ile pressure.
Of course.
Shishawa mzuri, washazoea ile pressure. Kwa hiyo mwalimu kaangalia kutokana na aina ya mchezo anakwenda nao. Kwa sababu hawa wachezaji wapo waliochukua sio kwa ajili ya mechi moja tu. Huu ni ufunguzi, tunafungua ufunguzi, afu tuna mechi ya klabu bingwa, tuna mechi za ligi. Kwa kidogo kidogo atapata sasa ile timu yake anayotaka yeye kuitumia kwa ajili ya mechi zingine. Kwa siamini kama ikifika mpaka mechi mpaka Disemba Simba na Yanga ataenda na kikosi kama hiki tena. Atapata timu yake yeye kama yeye sasa. Shafa mzuri eh?
Ricardo, hapo hapo tukiwatizama Simba lakini pia tukiwatizama Young Africans kwenye nafasi umezungumza hapo, Simba tokea zamani wana hiyo passion ya kutamani kufanya vizuri kimataifa. Young Africans tunaona ndio wanaitafuta hiyo, wanaitengeneza hiyo.
Unatengeneza hiyo
Yanga kesho ndo wanaanza kurusha karata yao ya kwanza Ijumaa tarehe 19
Kesho Jumaa saa ngapi?
Saa 12.
saa 12 pale Angola wanacheza dhidi Azam watakuwa live dhidi ya Carlinhos
Wataoneshwa live. Carlinhos na nani ule
Skudu Makudubela
Skudu.
Makudubela ya wale nani nilivyoona chaji watu wale wajantisha wale.
wako kule, unazungumziaje?
Ah, huyo mtu mpaka siku Makudubela tena tumeona hapa yenyewe kashindwa. Ah, niko na timu ya nimeona timu ya kawaida tu.
Kwa timu ya kawaida.
Nisikie nikwambie kwa levels ambazo sasa hivi Yanga na Simba walipofikia level yao, kuna sehemu ya kushindwa. Kama labda at least makundi naweza kuniambia kuna sita bora wapo. Wale makundi kuna sita bora wapo kwa sababu unakuwa ni unakutana kutana na Mazembe, Al Ahly. Hapo hata ukishinda unasema ah, kakutana na watu wagumu. Sio huku mwanzo huku preliminary huku au huku unakuwa ni upumbavu.
Kwa timu zetu itakuwa aibu zikitolewa huko.
Yaani huku hata mwalimu mfukuze kabisa. Yaani
Lakini bado Simba tunaona watacheza mchezo wao nyumbani wakiwa na mashabiki, jambo ambalo tuliwahi kupiga story mimi na wewe kuhusiana na Simba kupigwa faini katika mchezo uliopita msimu ulioisha.
Wa marudiano.
Msimu huu wanaanza mashindano ya kafu, wanakutana na hiyo adhabu na lungu la dola 50,000.
50,000.
Unaona namna yoyote neno lako kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini kabla kusahau Rushine na The Rock, unamwambiaje kitasa wa boli?
Sasa nasema kama mchanga kubwa inaanza nani sasa hapo?
Tuanze Simba kutoka na mashabiki.
Ah, hiyo wala hainaniliwa, haichanganyi sababu Simba katika moja ya.